Wanawake ni kundi muhimu sana sana katika maendeleo ya taifa lolote, na wanatoa mchango mkubwa sana manyumbani, katika shughuli za kilimo, malezi ya watoto wetu, malezi ya wazee na hata wagonjwa majumbani. Kimsingi juhudi zao si tu katika kuhudumia familia zao, bali wananufaisha jamii yote kwa ujumla. Naomba niwakumbushe kwamba wanawake ni 51%, ni zaidi ya watu wote katika taifa letu, 51.4% ya Watanzania wote. Lakini asilimia 80 ya nguvu kazi ya kilimo inatoka kwa wanawake. Lakini wanawake wanazalisha 60% ya chakula chote hapa nchini. Kwa msingi huo, ni wazi kuwa wanawake wana mchango mkubwa katika kuleta maendeleo na ni muhimili wa ustawi na maendeleo ya familia na jamii kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kukuza usawa na uwezeshaji wa wanawake, serikali imefanya jitihada mbalimbali ambazo zimetoa fursa kwa wanawake na wanaume kushiriki shughuli za kiuchumi, kisiasa, kijamii. Miongoni mwa jitihada hizo nitataja chache sana kwa sababu ya muda. Mwezi Julai, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwezi Julai mwaka 2021 katika jiji la Paris nchini Ufaransa, Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alimwakilisha Mheshimiwa Rais na alishiriki katika kikao cha kihistoria kilicholenga kujadili kizazi cha haki na usawa. Katika mkutano huo, Tanzania iliitangazia dunia kuwa tutakuwa kinara katika kutekeleza eneo la haki za usawa wa kiuchumi kwa wanawake ifikapo mwaka 2026. Sasa ili kuhakikisha utekelezaji wa ahadi za nchi, Mheshimiwa Rais ameunda kamati ya ushauri ya kitaifa ili imshauri namna bora ya kufikia malengo ya haki na usawa wa kiuchumi kwa wanawake. Mheshimiwa Rais alienda zaidi akaunda kamati yenye wajumbe 20 kutoka pande zote za muungano ambazo wanatoka katika wizara za kisekta, taasisi za serikali, asasi za kiraia, wasomi kutoka vyuo vikuu na taasisi za utafiti, sekta binafsi, baraza la wawakilishi kutoka kule Zanzibar. Aidha, amemteua Bi Angela Kairuki kuwa mwenyekiti wa kamati hii, na tayari kamati hii imeshaandaa mpango wake wa miaka 5 ambao utatekelezwa, umeanza kutekelezwa mwaka 2021, utakoma mwaka 2026, na huu utakuwa unalenga katika kutekeleza hizo ahadi kwa ajili ya wanawake wa nchi hii.